Tabora, chawa tano ni Coastal Union. Sasa hivi anaenda kucheza na machawa wake. Anaanza kwenda na chawa wake mkubwa sasa hivi ambaye anakutana nani? Na Mungu. Mgunda alikuwa kocha timu gani?
Simba.
Kagera kwa timu gani?
Simba.
Ela Sonyoni?
Simba.
Na yule anayefadhili na Mungu kwa timu gani?
Simba.
Sikiliza, tunabaki kwa ni chawa wake.
Kwa mwalimu, timu ikifanya,
Sikiliza basi. Baada ya kumaliza chawa wake yule tarehe 24 ana chawa wake mkubwa Azam hapa KMC. Baada ya Azam ana chawa wake mkubwa tarehe 29 ni nani? Coast. Sisi tunachokifanya leo tumempiga chawa wake. Ukiangalia katika bodi ya wadhamini ya Singida Black Star, bodi ya wadhamini wajumbe 7 wote wana vinasaba na Simba. Unaelewa? Sasa sisi tumempiga na Simba umie. Na hii ni ishara tosha tunamfunga huyu ili vibaraka wake waone kuwa sisi tunaanza kula nani? Tunakula kuku yani na mayai ndio kubwa. Yaani ukiwa mkubwa unafanya hivyo, yani unapiga chawa na chawa mwenyewe. Leo tumempiga chawa, bado chawa mwenyewe tunataka tummalize.
Wachambuzi kaka zako wadogo zako wanasema kwa nini mwalimu David Ouma ameanzisha wachezaji 7 ambao wanakuwa hawaanzi katika kikosi cha Singida Black Stars?
Kwanza wachezaji timu gani hao?
Singida Black Stars.
Kwa Singida masajili maana yake hiyo wewe.
Wanauliza.
Subiria.
Wachezaji wacheze.
Ili kwa leo umefanya nini wachezaji?
Wamecheza.
Basi imeshaisha hiyo.
Issue ni kwamba mmerahisishiwa Yanga ili mshinde.
Wanasema mwalimu anasema kwa nini wacheze katika mechi ambayo Singida walikuwa wanahitaji ushindi? Kwa nini leo?
Kwani Singida mechi zote wanazocheza wanahitaji ushindi. Hakuna klabu ambayo inacheza mbele ya Yanga inahitaji, ni ubora wa Yanga ndio unawazidi timu zote. Si ndio? Hao wachambuzi wanasema kwa sababu wanajificha tu. Sisi tumekwambia tumepicha, tushapiga chawa, tunahitaji mwenyewe chawa. Unajua kuna tembo yuko juu ya mti. Umeelewa? Tunahitaji kudili ambayo amepandisha tembo, ndio tunaanza na hao wadogo wadogo hao. Baadaye tunafuata tembo kwa yuko juu. Yaani hizi ni dalili za kuumia. Na sisi tumesema, sasa tumesema tunaongoza ligi. Ikifika mpaka tarehe 8 Machi ndio watajua Yanga kama wao wataongoza. Hii ni uoga, ni fear of noun. Wanaogopa kitu ambacho hawakifahamu. Sisi tumesema yeyote ambaye sasa kocha yake anakiamini aje mbele. Huyo ambaye anasema amejificha, Simba tumepiga mara 4. Sasa Simba na Singida nani mzuri?
Hebu mwalimu weka Mwalimu.
Ujajibu swali. Simba tumempiga mara 4 mfululizo, ambaye anasema anaita kikosi cha kwanza. Au Singida tunapiga mara 2. Ambaye tumempiga mara 4 na mara 2, nani bora kwa kiwango kawaida?
Singida mzuri, mimi namkimbia.
Ismail vipi ndio wangu? Nilimpiga mara 4 mfululizo na nilimpiga mara 2, nani mzuri kwa akili ya kawaida?
Sasa Singida sio ndio umekutana naye msimu huu mwalimu juzi juzi tu.
Anasema Singida tumekutana msimu huu. Tunazungumza hivi mechi yoyote ya maamuzi.
Mwalimu.
Sobe cha kwanza. Na mkaka.
Hebu tuambie mmiliki wa Singida ni nani? Maana umetaja taja majina ya watu wengi wengi hivi.
Mmiliki wa Singida si ametajwa katika bodi yao yupo.
Ni nani?
Si Makuku si mmiliki wa Singida na ofisa yuko pale. Na bodi zimetajwa. Haijui.
Singida Black Stars.
Ndio mwenyewe ametajwa au kuna mtu mwingine? Na sio yule mwanamama ofisa yuko pale. Au kuna mtu mwingine? Huyo mwingine ni wako wewe, lakini katika structure ya Singida Black Star yupo mwenyekiti wao Makuku, yupo na sio mwana mama, wako na wajumbe wao ambao ngapi? 10 na ngapi? 12 si 14 sio? Wapo.
Kuna bosi kivuli ambaye pengine watu wanaona kuna kivuli. Ndio maana inahusishwa na Singida na Yanga kuna mahusiano makubwa sana.
Sasa hiyo umesikia, sasa hiyo ni hoja yako ambayo sio ya kisayansi. Hoja ya kisayansi lazima iwe tangible, inaonekana. Ukisema kivuli sio kweli. Sisi tawi letu, ndugu yetu wa familia ni Simba. Yaani Simba ndio tawi letu sisi. Yaani ukitaja mtu wa kwanza tawi letu kuu ni Simba. Simba anatoka 36 ndio kwetu sisi. Simba tumemfunga mara nyingi. Simba anatupa vikombe vingi. Yaani mtu wa kwanza ndugu yetu wa kwanza ni Simba. Yaani Singida ziko mbali kuliko Simba bwana.
Mshakumwazima kocha.
Nani Simba nani?
Simba.
Simba?
Mshakumchukulia kocha Simba.
Swali zuri sana. Sio kocha, kocha makipa wa msimu uliopita yule Brazil alikuwa kocha wapi?
Nianze kwa Simba kaenda Yanga.
Simba na kuachana.
Sio kuachana, sikia basi, sikia basi, sikia basi. Wewe muuza swali jepesi. Simba ushaye kumwazima kocha? Nimetaja mfano. Sio kuwazima kocha. Sisi hatuwazimi, tunakuwa tunapoa. Unajua kuna kuwazima na unamtaja kocha wa Simba tumemchukua. Lakini vile vile sio hivyo tu.
Hajazaliwa hajui.
Sio vile vile tu.
Aliazimwa na Yanga Simba.
Relax.
Nimekujibia swali hilo.
Sasa. Kwa tafsiri yake maana yake ni nini? Simba sisi ni tawi letu, tunaamua tunavyotaka. Jengo la Simba mwaka 71 sisi tumechangia. Uongozi wa Simba mwaka 36 tumechangia. Kwa kusema sio kocha tu, hata timu yao sisi tumeanzisha 36. Inawezekana hujui mdogo wangu Israeli.
Mwalimu Godi amesema hivi.
Kwa nini wachambuzi bodi Yanga anauliza, na wewe sijui kama umejiuliza kwa upande wako, kwa nini wachambuzi wanaacha kuichambua Young Africans wanakwenda kuchambua ndoa?
Bodi nani? Kuna
Lakini pia wanauliza pia kwa nini Clement Mzize huyu aliyekuwa anasema kwa mabaya leo anaongoza ufungaji bora ligi kuu NBC asemi kwa mazuri. Pengine wewe ni mtu wa zandani, unajua ukweli kuhusu hili ni upi?
Wachambuzi wengi si Basha.
Sana.
Vipi basi?
Wengi Basha. Basha anajulikana.
Shahidi mwalimu.
Mimi tena naomba sina mashahidi. Nishawa post. Yaani cha kuanzishia ni moja. Nenda kuna Instagram ya Mwalimu Yanga kaangalisha post machambuzi wa chawa wanalipwa kiasi gani. Nishataja hivyo vitu. Yaani ukiniambia nina ushahidi wakati nishataja.
Lakini kwenye moja ya interview yangu na Wilson Oruma anasema hivi vilabu ndo vinanuka rushwa, TAKUKURU inabidi iingilie kati. Sio wao watu wa mpira, ila nyinyi sasa wenye vilabu vyenu, kwa maana Young Africans, Simba na wengine wengine.
Wilson ni nani?
Oruma mchambuzi.
Hamna mchambo, sikiliza mdogo wangu. Sikiliza.
Ndo nani wewe?
Sikiliza mdogo wangu. Unajua wewe ni mwandishi mkubwa. Serikali imekupa kibali ya kufanya hii kazi. Umeelewa? Wachambuzi, naibu waziri Mwana FA amezungumza. Waende chuo cha Maria. Katika nchi hakuna mchambuzi hata hii. Wewe ni njaa tu brother. Umeelewa? Serikali yenyewe imesema haina wachambuzi waende wakasome. Unapokaa kule chombo cha habari ni lazima uwe na ethics na maadili na taratibu na kanuni. Kasome sheria ya habari ya 146 na kanuni zake mkasome. Wamesema sema mchambuzi nani? Hiyo ni kama wewe tu. Yaani hiyo kama hamna mchambuzi yeyote. Kama kuna mchambuzi anasema aje mbele aoneshe cha chambuzi.